Karibu Elimu kwa Jamii. Leo nakuletea nini maana ya ndoto, maana zake, kwa sababu watu wengi wanajiuliza ndoto ni nini na kuna aina ngapi za ndoto. Kwa utafiti niliofanya, tunapoongelea kuhusu ndoto, ina maana kwamba ni mfululizo wa picha, mawazo au hisia zinazojitokeza akilini mwa mtu wakati wa usingizi. Hiyo ndo maana ya ndoto, kwamba tunasema ndoto ni mfululizo wa picha, mawazo au hisia zinazojitokeza akilini mwa mtu wakati wa usingizi. Kwa kawaida mtu anaweza akasema ndoto hutokea katika hatua ya usingizi ambayo tunaitaga, ambayo inaitwa ni rapid eye movement, REM, ambayo maana yake ni hicho ni kifupisho ambayo tunasema ni rapid eye movement, kwamba unakuta ni ambapo ubongo huwa unashughulika mara nyingi, kwamba hiyo ndio maana ya ndoto, kwamba ndoto tunasema ni mfululizo wa picha, mawazo au hisia zinazotokeza akilini mwa mtu wakati wa usingizi. Kwa kawaida ndoto hutokea katikati au hatua ya usingizi ambayo tunaita ni rapid eye movement, ambapo ubongo huwa unajishughulisha sana. Sasa kwa haraka haraka zaidi, tunaposema aina za ndoto ziko nyingi. Kwanza kuna aina za ndoto ambazo ni ndoto za kawaida. Hizi hujumuisha matukio ya kila siku. Tunapoongelea ndoto za kawaida hujumuisha matukio ya kila siku. Je, kuna matukio gani ambayo umeyafanya tokea asubuhi mpaka jioni katika sehemu ulipo? Kwamba hiyo ndo ndoto. Sasa labda umetokea ndoto, labda unaota kwamba umeota ulikuwa unafanya kitu fulani na mtu fulani kwa siku hiyo. Pia tunaweza kusema ndoto ya pili, tunasema kuna aina ya ndoto kama ndoto za kutisha, ambapo tunasema mtu anaota ndoto mbaya, aidha anadumbukia kwenye shimo. Hizo ndoto sometimes zinaleta huzuni katika mawazo ya mwanadamu. Aidha unaota mtu amekufa, ameuliwa, amegongwa na gari. Hizo ndoto mbaya. Na hizi ndoto mbaya waga zinatokea kulingana na matukio, labda ulishawaza hicho kitu, ndio maana ubongo wako unachakata na kufanya ndoto. Kuna aina nyingine za ndoto tunasema ni ndoto za kinabii. Ndoto za kinabii hizi zinakuwaje? Ndoto za kinabii waga inaaminika kutoka ujumbe wa maisha yajayo, yani kulingana na imani. Hii inategemeana kulingana na Kristo au wa dini nyingine zozote. Waislamu na watu wengine wanaamini kwamba ndoto za kinabii, kwamba hata ukiangalia huko nyuma kipindi cha enzi, kwamba Mungu alikuwa anashushia watu kutumia nini? Kutumia ndoto, labda anatumia ndoto ili kufikisha taarifa au ujumbe fulani. Kwa hivyo unaweza kupata ndoto za kinabii, Mwenyezi Mungu labda anakuita kwenda sehemu fulani. Hiyo ndio maana tunaongelea ni ndoto za kinabii. Kwanza aina ya kwanza ya ndoto nimesema ni ndoto za kawaida ambayo inajumuisha matukio ya kila siku, umefanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni, kimfano. Lakini tukisema ndoto za kutisha ni zile ndoto mbaya umeota, labda unaota mtu amegongwa na gari na kadhalika. Lakini ndoto za kinabii tunasema ni ndoto zile labda unapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa sehemu fulani kulingana na imani husika. Kitu kingine, aina nyingine ya ndoto tunasema ni ndoto za tamaa. Tunaposema ndoto za tamaa, hapo unakuta mawazo ndani, unakuwa na mawazo ndani ya moyo kwamba je, mimi nafikiria nini? Unafikiria je? Wewe kama wewe unafikiria mimi nitakuwa na gari nzuri na nini? Kwa au ni matamanio, unakuwa na matamanio fulani. Kwa huonyesha tamaa au mawazo ya mtu. Ndoto zako unazoota unaonyesha tamaa, labda nitakuwa na gari baadaye, nitaota nitakuwa na. Kwa hizo ni ndoto za matamanio. Kwa kumalizia tunasema kwamba lakini ndoto hutegemeana na muktadha wa maisha ya mtu, hali au kihisia au hata imani ya kidini na kijamii. Kwa ndoto waga inatafasiriwa kulingana na muktadha mbalimbali katika jamii fulani uliopo. Wanaweza kutafasiri ndoto hii umeota haitakiwi labda kufanya hichi, hii umeota unatakiwa kufanya hichi, hii umeota unatakiwa kufanya hichi. Kwa ndoto hutegemeana pia na muktadha wa mazingira mtu anaishi. Follow for more.